Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Wananchi wa kata ya Tandika manispaa ya Mtwara Mikindani wameiomba serikali kutatua kero ya maji ya mvua ambayo yamekosa mwelekeo na kuingia kwenye makazi ya watu na kubomoa baadhi ya nyumba.
Mitaa yote Mtawike ndio inapokea maji. Ukizingatia umejengwa mfereji wa kuelekea Litingi, lakini ule mfereji bado umeonyeshwa maji yaende kwangu mimi, kwenye mtaa wangu mimi. Matokeo yake nyumba nyingi zimebomoka, maji yameingia ndani, wananchi wameathirika sana.
Mwelekeza TARURA waende wakarekebishe kwenye maeneo ambayo ule ufereji unamwaga maji za wananchi. Na nadhani kesho mimi nitakuwa ofisini kwao asubuhi. Nitaondoka nao niende kwenye eneo site tuangalie na wanihakikishie ni lini wanautengeneza ule mfereji.
Sasa unaweza kuta tukajenga mifereji kando kando ya barabara, lakini maji yale yote kwa sababu umeyaelekeza kwenye eneo moja, yanatafuta njia ya kwenda, na ndio maana unakuta jamii inaathirika. Lakini sisi kama wakala hatujakaa kimya. Kila eneo ambalo linapata shida tunafika kwa haraka na kutoa suluhisho.
Serikali mkoani Manyara imezitaka taasisi za dini kushirikiana na serikali kutatua changamoto zilizopo katika sekta ya elimu kwa kujenga shule maeneo yenye uhaba wa shule ili kuwawezesha watoto kupata haki ya elimu bora itakayowakomboa kifikra na kiuchumi.
Serikali inatambua mashirika ya dini, watu binafsi ambao wanawekeza kwenye elimu. Serikali peke yake haiwezi kuwa na taasisi zinazotosheleza kwa ajili ya watoto wote wa Kitanzania. Aldersgate mmewekeza kwenye elimu, nasi tunatambua nafasi yenu, mmesaidia kubeba mzigo wa serikali. Hili tunatambua.
Kwa kuwa wametukubali pia sisi tuwekeze katika nguvu hii, tunawatakia baraka nyingi serikali yetu, kwa sababu pia wako tayari kwa ajili ya kutusaidia. Ina maana kwamba tuko pamoja na serikali yetu.
Ulivyoona tunavyofanya ibada ya shukrani kwa kumshukuru Mungu kwa matokeo mazuri. Walimu walijituma kufanya kazi kwa bidii na hatimaye tulivyomwomba Mungu tukapata matokeo mazuri.
Na shimo lililopo pembezoni mwa barabara ya Salma Kikwete Kinondoni Dar es Salaam inayoungana na barabara ya Kajenge inahatarisha usalama wa watumiaji wa barabara hiyo hasa nyakati za usiku na kipindi cha mvua. Shimo hilo linakuwa halionekani.
Hapa tatizo bwana, hilo shimo hapo bwana, yani muda wa usiku kutokana na taa pia hapa iwake hapa. Yani hapa tumekuwa tunaokoa sana watu. Magari tairi zinaingia, bodaboda yenyewe inaingia hapo, unapata matatizo, baskeli, maana usiku hapa kote kunakuwa ni giza hapa, sababu taa wake kote kunakuwa giza. Shangaa tu mtu kadumbukia, tunamsaidia, tunamtoa.
Limetokana na nini hili shimo?
Hilo shimo imetokana na watu na darasa mbaya pale wachimba chimba, shimo lilikuwa kubwa mpaka kule. Sema sisi sababu kijiwe tukafikia fikia, ikutana watu pia wapite. Kwa hiyo kumebaki hapa. Sasa hii sijui sehemu ni ya tano ndio yenyewe.
Hili shimo hili hapa lina karibu mwaka sasa hivi hawajalifukia. Na hapa karibu watu kibao wamekuja wamedumbukia na mabodaboda yao hapo, wamekuja wamedumbukia hapo, wengine tumeokota hapa alichoma mpaka na nondo nyingine zikuwepo hapo chini.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Marudio ya kipindi cha watoto wetu ndio wanafuata muda mfupi ujao.